Zanidondoka nikifikiri kiyama, nguvu zanitoweka, hofu kubwa yaniandama. Siku itapofika nafsi yangu mikusimama mbele aliyetukuka, mbele ya Mola Karima.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya somo la sarfu, ambapo inshallah tutakuwa katika mkamilisho au ukamilisho wa maudhui ambayo tulikuwa tumeanza nayo ya aqsam alfi'l. Tuliangalia kigawanyo cha mwanzo ambao aqsamu alfi'l au min hayth az-zaman, kisha tukaanza kuanza aqsamu alfi'l min hayth as-sihhati wal illa. Tukasema katika hali hii kwamba kitendo kimegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambapo tukasema sehemu ya mwanzo ni alfi'lu as-sahihu na sehemu ya pili tukasema alfi'lu al-mu'tallu. Kisha nikakwambieni kwamba alfi'lu sahihu ina vigawanyo vyake na alfi'lu al-mu'tallu ina sehemu zake. Kwa leo tutaangalia alfi'lu as-sahih. Tutaangalia alfi'lu sahih namna gani ilivyo. Aqsamu alfi'lu sahih maana yake mgawanyiko wa kitendo kilichokuwa as-sahih. Aqsamu alfi'lu sahih, mgawanyiko wa vitendo kwa sahihi. Alfi'lu as-sahihu yanqasimu ila thalathati aqsam. Kitendo hiki fi'l sahihi imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Hii kitendo alfi'lu sahih ambayo tunasema alfi'lu sahih ni kitendo ambacho hakina ndani yake wau, hakina ndani yake alifun, hakina ndani yake ya, yani zile herufi sahihi za mwanzo, herufi za asili za kitendo, hakuna herufi ya illa hata moja. Sasa hiki kitendo hiki kimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza kabisa kinaitwa alfi'lu as-sahihu as-salim. Alfi'lu as-sahihu as-salim. Ma huwa alfi'lu as-sahihu as-salim? Huwa kullu fi'lin salimat usuluhu min alhamzati wat-tad'if. Alfi'lu as-sahihu as-salim huwa kullu fi'lin, huwa kullu fi'lin ni kila kitendo, huwa kullu fi'lin ni kila kitendo, salimat imesalimika au imesalimika, usuluhu ile misingi yake, zile herufi zake za asili ambazo ndo msingi wa hiyo kitendo, herufi zile zimesalimika min alhamza, kutokana na hamza, wa tadhifi na tadhifi. Maana katika hizo herufi hakuna ndani yake hamza wala hakuna tadhifi. Tutajua tadhifi ni nini kama tutavyoelezea inshallah. Kwa hiyo kitendo sahihu salim, kwanza kabisa unatakiwa fahamu kwamba fi'lu sahih kwamba hakina zile herufi za illa, tumeshasema moja kwa moja kwamba hakuna, kwa sababu tunaenda alfi'lu sahih. Kwa hiyo asalimu hiki kuna mambo mengine mawili tena yamekosekana ndani yake, kwamba hakuna katika hicho kitendo hamza wala hakuna ndani yake tadhif. Hamza mfano nadhani maarufu hamza ni hii, mnaijua, yani hamza ni hii, hii hamza au hii, yani kitendo hicho kinakuwa hakina hamza, hamza hii haipo katika hiki kitendo, wala tadhif. Yani nini maana tadhif? Tadhif ni kule kuwepo herufi moja ikarejewa mara mbili, kukaririka mara mbili, imekuwa maradufu, yani imerejewa mara mbili. Kwa mfano tukasema neno madda. Madda hapa kuna dali mbili, ilikuwa ni madada, madada. Unaona? Yani tadhif ni ile herufi moja kurejea mara mbili. Kwa hiyo katika kitendo cha fi'lu sahihi hakuna herufi moja ikarejea mara mbili katika sehemu kama hivi. Ndio tadhif. Yani kwa hiyo kitendo kimesalimika, hakuna hamza wala hakuna tadhif, maana hakuna herufi moja iliyojirejea mara mbili. Hakuna herufi moja iliyojirejea mara mbili. Mfano wa kitendo fi'lu sahih, mithaluhu kataba, samia. Kataba aliandika, alisoma, samia alisikia, dhahika, dhahika alicheka. Hebu angalia katika hivi vitendo, hakuna hamza katika hiki kitendo wala hakuna herufi mbili zilizorejea, herufi moja iliyojirejea mara mbili, hakuna vile vile zile herufi za illa, ndio maana ibaki kuwa ni sahihi. Kwa hiyo kwanza kabisa unataka kufahamu sahihi moja kwa moja zile herufi hazipo, hatuzungumzizi kwa sababu tumeshasema ni sahihi, hazipo. Lakini vile vile hii kitendo sahihu salim iliongezeka na sifa hii ya salim, maana yake kitendo kimesalimika, hakina hamza wala hakina tadhif. Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo hii kitendo kinaitwa alfi'lu as-sahihu as-salim. Ama cha pili, alfi'lu as-sahihu al-mahmuz. Aina ya pili ya kitendo cha sahih, alfi'lu sahih ni alfi'lu as-sahihu al-mahmuz. Alfi'lu as-sahihu al-mahmuz. Cha kwanza tumesema alfi'lu as-sahihu as-salim, Ama hiki cha pili ni alfi'lu as-sahihu almahmuz. Ma huwa almahmuz? Huwa kullu fi'lin kana ahad usulihi hamza. Tayeb, unaweza kusema huwa kullu fi'lin ishtamala ala alhamza, kwamba ni kila kitendo ambacho kimekusanya ndani yake hamza, ndani yake ipo ile hamza. Au huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo kana ahad usulihi, imekuwa moja ya herufi zake za asili, moja ya herufi zake za asili hamzatan ni hamza. Yani bimaana kama nilivyosema, tunaangalia zile herufi za asili, si herufi zilizoongezwa. Kwa hiyo kitendo chochote ambacho ndani yake kina hamza katika herufi zake za asili, hicho kitendo kinaitwa mahmuz. Mahmuz. Mithaluhu, mfano wake, akhadha alichukua, saala aliuliza, badaa alianza. Hebu angalia, akhadha mwanzo ipo hamza, saala katikati ipo hamza, badaa mwisho kuna hamza. Kwa kitendo chochote kile ambacho ndani yake kina hamza, kitendo chochote kile ambacho ndani yake kina hamza ambacho ni sahihi, hicho kinaitwa alfi'lu as-sahihu almahmuz. Kinaitwa alfi'lu as-sahihu almahmuz. Kama unavyoona, akhadha hamza mwanzo, saala hamza kati, badaa hamza mwisho. Naomba nitoe tambihi, kuna watu wengine huwa wanachanganya baina hamza na alif. Huu mstari huu ukiwa haijawekwa hii hamza juu inaitwa alifun, lakini ikishawekwa hamza manake hii si alif, inakuwa ni hamza. Maana hamza ni herufi ambayo ni fupi, inahitajia kitu cha kuweza kuinyanyua iweze kuonekana. Kwa hiyo mara nyingi inatafuta herufi zilizokuwa dhaifu, hazina uwezo kujizuia, ndio inategemea na wapanda juu ya kichwa. Kwa hiyo hamza hapa alifu imetumika ili kuibeba hamza. Kwa hiyo hapa hii ina maana hii ni hamza si alif, na hii hapa ni hamza si alif, na hii hapa ni hamza si alif, kwa sababu juu yake kuna hamza. Hii imetumika tu kumbeba hamza. Tayeb. Kwa hiyo hii ndiyo sehemu ya pili ya kitendo alfi'lu as-sahihu almahmuz. Hii ndio kusema pia. Ama sehemu ya tatu ya alfi'lu sahihu ni alfi'lu as-sahihu almudha'af. Alfi'lu as-sahihu almudha'af. Hii ndio sehemu ya tatu ya kitendo alfi'lu sahih. Na hii fi'lu sahihu almudha'af yanqasimu ila qismain. Almudha'afu thulathiyu. Cha kwanza kabisa alfi'lu sahih almudha'af tumesema imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Cha mwanzo kabisa alfi'lu sahih almudha'af, almudha'afu thulathiyu. Almudha'afu thulathi ni kitendo ambacho kina herufi tatu. Kina herufi tatu, lakini herufi mbili katika hizo ni herufi moja ambayo imejirejea mara mbili. Kinaitwa almudha'afu thulathi. Tutakuja kuelezea katika mgawanyiko wa kitendo kulingana na idadi ya herufi, lakini nielezee chapchap kwamba vitendo katika lugha ya Kiarabu herufi zake za asili vimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna fi'lu athulathi, kuna kitendo ambacho kina herufi tatu za asili, na kuna kitendo alfi'lu arrubai, kuna kitendo chenye herufi nne za asili. Kwa hiyo hapa tunachokusudia hapa alfi'lu sahih almudha'afu thulathi ni kitendo ambacho kina tadhifu, kuna herufi mbili kimejirejea, ambacho kitendo chenye herufi zake ni ngapi za asili? Tatu. Walmudha'afu thulathi huwa ma kanat ainuhu wa lamuhu min jinsin wahidin. Kwa hiyo alfi'lu thulathi almudha'afu huwa ma kanat, ni kile kitendo ambacho kimekuwa ainuhu, ainu yake, ainul kalima, kama unakumbuka katika majina tuliopeana nyuma katika kubainisha majina ya herufi zile katika mizani sarfi. Idhan huwa ma kanat ainuhu, ni kile kitendo ambacho kimekuwa aini yake, wa lamuhu, na lamu yake, lamu kalima na ainul kalima, min jinsi wahida, ni herufi za aina moja. Yani lamu ainul kalima na lamu kalima ni herufi za aina moja. Hii kinaitwa mudhaafu thulathi. Mfano, mithaluhu shadda, neno shadda maana yake alikaza. Shadda, hili neno asili yake ni hivi, ni shadada. Shadda ni shadada, yani kuna ainul kalima ni dal na lamul kalima ni dal. Ainul kalima ni dal na lamul kalima ni dal, lakini hapa imekuja kuna idgham mutamathilaini, kwa sababu ni herufi mbili zinazofanana zimechanganywa pamoja, ndio maana kuna shadda hapa, imekuwa shadda. Hii ikimaanisha kwamba hapa kuna herufi, kuna dali hizi mbili. Kwa hiyo anasema huwa kullu fi'l huwa ma kanat ainuhu, ni kitendo ambacho imekuwa ainu yake ambayo hapa ni dal, ainul kalima, wa lamuhu, na lamu yake ambayo ni dal, min jinsi wahid, ni herufi za aina moja. Kwa hiyo kitendo cha hii kinaitwa mudhaafu thulathi. Unaona shadda maana yake kuna dali mbili, shadda ilikuwa hivi. Mfano mwingine madda, shamma ilikuwa shamama. Taib, shamma, kwa hiyo hapa imefanyika idgham mutamathilaini, kuna herufi mbili zinazofanana zimechanganywa pamoja, ndio ikawepo shadda. Kwa hizi ni mudhaafu thulathi kwa sababu Ainul kalima na lamul kalima ni herufi za aina moja. Ukija katika sehemu ya pili, almudhaafu arrubai. Mudhaafu rubai ni kitendo chenye herufi nne, lakini katika kitendo chenye herufi nne kuna herufi zimejirejea mara mbili, herufi moja imejirejea mara mbili. Yani huwa ma kanat fa'uhu wa lamuhu alula min jinsin wahidin, huwa ma kanat fa'uhu wa lamuhu alula min jinsin wahid wa ainuhu wa lamuhu athaniya min jinsin wahidin. Idhan alfi'l almudha'af rubai, alfi'l almudha'af rubai huwa ma kanat, ni kitendo ambacho kimekuwa fa'uhu, fa'u yake, fa'ul kalima, wa lamuhu alula, na lamu alkalima ya mwanzo. Alfi'l alrubai ina herufi nne, ina lamu ya kwanza na lamu ya pili. Kama unakumbuka katika tulivyokutekelezea mizan, almizan sarfi, almizan sarfi, kama unakumbuka, kama hujui, kama umesahau, basi rejea katika darasa ya mwanzo kabisa, karibu na za mwanzo ya pili na takriban, ambapo tuelezea mizan sarfi. Kwa hiyo huwa ma kanat ni kitendo ambacho kimekuwa fa'uhu, fa'ul kalima, wa lamuhu alula, na lamu yake ya mwanzo, min jinsi wahid, ambayo ni za aina moja, wa ainuhu, na ainul kalima, wa lamuhu thania, na lamu yake ya pili, min jinsi wahida, ni herufi za aina moja. Kwa mfano zal zala, zal zala. Hii ni mudhaafu rubai kwa sababu fa'ul kalima ni zayu na lamul kalima alula ni zayu. Tunasema huwa ma kanat fa'uhu, ambayo ni zayu, wa lamuhu alula, na lamu yake ya mwanzo ambayo ni zal. Ukija katika kupima unafanya fa'lala mizani, kwa kuta lamu hii ni fa'ul kalima, ainul kalima, lamul kalima ya mwanzo na lamul kalima athania. Kwa hiyo hapa nakuta fa'ul kalima ni zayun na lamul kalima ya mwanzo ni zayun. Kwa hiyo hii inaitwa mudhaafu rubai. Kwa hiyo fa'ul kalima na lamul kalima ya mwanzo ni herufi za aina moja, wa ainul kalima na lamul kalima thani ni herufi moja, kwa sababu hapa fa'ul kalima ni zayun na lamul kalima alula ni zayun. Ainul kalima hapa ni lam na lamul kalima thania ni lam, kwa hiyo ni zal zala. Au kija neno lingine dam dama, fa'ul kalima ni dal na lamul kalima alula ni dal, ainul kalima ni mim na lamul kalima thani ni mim. Hii inaitwaje? Mudhaaf arba'i. Kutokana na chaji imekwisha, tuishie hapa. Nadhani mifano iko wazi kabisa. Hiki ndio kigawanyo cha fi'l as-sahih, al-fi'l as-sahih. Hiki ndio kigawanyo cha al-fi'l as-sahih. Al-fi'l as-sahih tumesema imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza al-fi'l as-sahih salim, herufi ya sehemu ya pili ni al-fi'l as-sahih al-mahmuz, na sehemu ya tatu al-fi'l as-sahih al-mudha'af.